Kwa maana Mungu amemkubali. Shika pointi. Unasikia? Yeye alaye usimdharau na huyo asiyekula, wala yeye asiyekula usimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Wote ni watu wa Mungu, hakuna utofauti wa wewe na yule. Tunatofautiana muda na majira na fedha na mahali na ulaji, vyakula tunatofautiana, ila sisi sote tuna mwili mmoja.
Amina.
Sisi sote tuna mwili mmoja, na ndio maana hata darasani tunaposoma tumetofautiana akili, tumetofautiana uelewa na upokeaji wa fundisho analokuwa yupo mwalimu ubaoni kufundisha, kusema hili neno ni na maana gani. Mwingine anatafakari kwa muda mrefu, mwingine hana tafakari. Yeye ukimuuliza kitu anajibu papo hapo. Amina. Ukikuta kuna mtu unamuuliza kwamba ile ni nini, anakuambia ni kuku. Ina miguu mingapi? Anakuambia miwili. Huyu akili yake ni fupi sana, yeye usimhukumu. Kwa sababu mtu anayetambua kitu anataka kufanya ni kitu gani, huwa kitu anachokitaka kukifanya anatulia. Ukimwambia ile ni nini, anaiangalia, anachukua sekunde kukujibu. Ukimwambia ina miguu mingapi, atarudisha macho yake, ataangalia ina miguu miwili, ndipo atakapokujibu. Wewe utakayejibu kwa kukariri kusema ni miwili, kumbe mwenzie ameona mitatu. Amina. Unakuwa tayari umeenda kinyume na maadili. Sawasawa na mtu anayevuka barabara, anaangalia kushoto, anaangalia kulia, anavuka. Huyo mtu kugongwa anaweza akawa kinyonga. Maana kinyonga yeye wakati mwingine anaweza akawa anaangalia kote, lakini akili yake ipo mbele. Amina. Unapotaka kuvuka kitu chochote, haijalishi ni majaribu, haijalishi ni barabarani, yaani unapotaka kuvuka lazima utangulie uangalie kulia, uangalie kushoto, kisha utarudi uliko angalia huku. Ukiwa katikati utaangalia na huku, utarudi utavuka. Lakini ukisema uangalie, unavuka. Kumbe unapoangalia huku kuna pikipiki ilitoka huku itakugonga. Lakini ukiangalia hivi ulikotangulia kuangalia tena ukarudi kuangalia hivi, wewe utakuwa mtu ambaye utakuwa salama na mambo yako yataenda sawa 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 inavyotakiwa. Amina.
Amina.
Shika point, ushike katika kila kitu, ushike.